Naam, kwingineko viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wamemsuta Jenerali Charles Kahariri kwa matamshi yake dhidi ya Wakenya wanaoendeleza kauli mbiu ya Ruto Must Go kwenye mitandao ya kijamii na mikutano ya hadhara. Wakizungumza katika kaunti ya Nyamira, viongozi hao wamewataka wanajeshi kukoma kujihusisha na siasa. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Ngoma ya upinzani ikiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kinara mwenza wa DAP-K Eugene Wamalwa ilirindima katika mazishi ya Beno Mwonga katika kijiji cha Nyaikuro, eneo bunge la Kitutu Masaba katika kaunti ya Nyamira. Upinzani ukiendelea kulenga mizinga yake kwa mkuu wa majeshi Jenerali Charles Kahariri.
Hatutaki Ruto anaamrisha vijana wanajeshi wetu kutoa matamshi ambao hailingani na katiba yetu. Kwa hivyo hiyo ni onyo tu simple, hatutakubali mambo kama haya.
Jenerali Kahariri aliwaonya Wakenya wanaoeneza injili ya Ruto Must Go.
Wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution.
Kalonzo na Wamalwa wakisisitiza kuwa wanajeshi hawafai kujihusisha na siasa.
Hatutaki tuone hali tena majenerali wanaanza kusomea wananchi. We don't want the military to intimidate the citizens of the republic.
Viongozi hao sasa wakitaka kuondolewa kwa chapisho la gazeti la serikali lililoruhusu wanajeshi kushika doria mitaani wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z kupinga serikali, wakisema wanajeshi huenda wakatumiwa kuwatishia Wakenya wanaopinga mageuzi.
Since 1963 hatujawahi sikia wanajeshi wakiingilia mambo ya siasa. Kwa hivyo tunawaambia kaeni barracks na mwache mambo ya siasa.
That gazette notice, we are demanding that it must be revoked na wanajeshi wetu wabaki kwenye barracks.
Viongozi hao pia wakitaka maafisa wa polisi wa humu nchini waliotumwa nchini Haiti kurejeshwa.
We want our boys back.
This ill-conceived mission, ill-intended, ill-deployed, tunataka ikomeshwe na iwe cancelled, our officers warudi hapa nyumbani.
Afisa mmoja wa polisi ameuawa na magenge nchini Haiti kufikia sasa, huku mwingine akiripotiwa kutoweka. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.